Karibu. Mungu amekufanyia nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Na kwa kweli kwa siku ya majuzi ilifika saa 7 mchana, nilikuwa naandaa mboga kwa ajili ya mchana. Baadaye nikakuta kama kitu kimenikalia mabegani nikiwa nyumbani. Kwa hapo kwa kweli sikuelewa vizuri ni nini kilichonikalia. Baada ya hapo mume wangu alivyorudi kazini kanikuta niko ndani nimelala, nikawa naongea, yeye akadai kwamba nilikuwa naongea vitu ambavyo havielewi. Baadaye alitoka akasimama mlangoni. Nilitoka kule ndani nikiwa najitambua. Baada ya hapo nilimsukuma, alivyodondoka mimi nikaondoka. Kule nilikokuwa nikielekea kwa kweli nilikuwa sijakujua. Baadaye nilipofika mahala kuna kamba ilinishika mguuni mpaka na kidonda mpaka kwa muda huu. Nilipodondoka nikakuta kuna watu wengi sana wananipiga, wananishambulia. Nikawauliza, nyinyi, mimi sitaki, mimi naelekea huku ambako mtu ameniita niende. Baada ya hapo tena akili yangu ikarudi, wakaninyanyua. Katika kuninyanyua kweli nilishindana nao, na wao walikuwa wachache, na maana wangeshindwa kunibeba. Kwa kweli walikuwa ni wengi. Waliponifikisha nyumbani, akili zangu hazipo vizuri. Hii ni katika kunisimulia nilivyowatendea mpaka jana, kwamba ulitusumbua kiasi tulikufungia ndani, tunakumwagia maji, hatuelewi unachoongea zaidi ya kuleta vurugu ndani. Baada ya hapo saa 3 walinileta katika ukumbi huu wa Yerusalemu. Hapo tena akili yangu kidogo ilirudi. Wakati nimeombewa katika madhabahu haya, nilimuona dada mmoja alinitambulisha jina lake, anaitwa Salome, naye mkumbuka. Baada ya hapo tukarudi tena nyumbani. Nikawauliza usiku, mlinipeleka kule kufanya nini? Mimi nimewaambia mimi nataka kwenda sehemu ambayo yule mtu aliniambia niende. Kweli mume wangu yani hajalala usiku, na wengine wengi walikuwepo pale majirani kwa ajili ya kunilinda, maana nilikuwa nataka kutoroka niondoke. Basi wakaja wengi kuniombea pale, basi nikapata usingizi, ila usiku inasemekana kuna vitu nilikuwa naviongea sivijui na wao hawavijui. Asubuhi ilipofika walinipa chai nikanywa, lakini hata hivyo nilikuwa siwatambui ni wakina nani. Walinileta hapa na pikipiki. Nilipofika hapo, wale walonileta simkumbuki ni nani na nani. Baadaye nilifungwa. Nachokumbuka nilipofungwa mikono na miguu. Baada ya kuniombea, nikamuita Salome, naomba maji ya kunywa. Huyo dada alonipokea alivyonipa maji yale ya kunywa, basi tena hapo mimi nikawa naongea lakini sielewi nini ninachokiongea, na maana kwa sijitambui. Alipofika mtumishi aliniombea. Katika kuniombea, yani akili zangu zilikuja kurudi baadaye. Bibi yangu Serukos ndo akawa ananisimulia kwamba tumekupeleka sehemu fulani, tulipofika hapo ukawa tu bado unasumbua. Baada ya muda kidogo, mtumishi alivyonipeleka ndani akanipa maji na kunywa, akili zangu zikaanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Akaniuliza swali moja, kati ya hawa moja unamfahamu? Akanionyesha kakaangu. Nikamwambia ndio namfahamu, huyo anaitwa Akili, ni kakaangu. Akasema asante mwanangu, umepona. Basi kupitia hilo toka jana nipo vizuri kabisa, namshukuru Mungu, na leo mwili wangu yani uko vizuri. Hadi leo nimechota maji ndoo 2 kwa kujitwisha mwenyewe na kufua nguo